Kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, tunachukua nafasi hii kufungua Undugu TV, gavana wetu wa Machakos na mimi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni miaka 4 sasa tangu kuanzishwa kwa kituo cha runinga ya Undugu na Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Church, Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki.
We need to remember where the church comes from. And this is a big challenge for Undugu TV. You must take this because the theme that you are going to carry out to interpret and to implement is part of my speech today. Because we are not looking for just a TV station like any other. We must be a TV with a distinction.
Katika sherehe ya kuadhimisha miaka 4, wanahabari katika runinga hii wakisema kuwa kati ya mafanikio ambayo wameyafikia mwaka huu wa 2024 ni ikiwemo kuanzishwa kwa vipindi vipya kama vile Serereka na pia kukuza vipindi vilivyokuwa.
Tumeachieve mambo mengi like tumeweza kuintroduce some other programs kwa station hii yetu like Serereka na Rada, and still tumefanikiwa kuboresha na kuongeza watazamaji wetu hasa katika mitandao yetu ya kijamii kutokana na ile content ambayo tumekuwa tukiwapa.
Tutakuwa tunajaribu sana kuboresha vipindi vyetu, kuhakikisha kwamba tunajumuisha vipindi kama vile vya spoti, vipindi vya injili na pia mahojiano ambayo yatakuwa yanaimarisha familia, yanaimarisha watu wote katika jamii ili kuhakikisha kwamba hakuna kiwango fulani cha jamii ambacho kitakuwa kinawachwa nje.
Shukran zikitolewa kwa mashabiki wote kote nchini, huku wakiraiwa kuendelea kuitizama runinga hii ya Undugu.
Watazamaji wetu, nasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika hii safari tangu Undugu TV ilipoanzishwa mpaka kufikia sasa. Nyinyi ni wa maana kwetu. Nataka niseme kwamba mwaka unapoingia mwaka mwingine, tunawa promise kwamba tutakuwa tunawaletea vipindi bomba na moto moto, na pia msiache na msichoke kututumia jumbe zenu, kucomment pale, kutulike na kutufollow vile vile. Kwa wale ambao ni wageni, nasema kwamba karibuni sana.
Baadhi ya mashabiki wamesifia vipindi vikiwemo Manyunyu ya Baraka, Tusifu na mahubiri waliosema yanawasaidia kukua kiroho.
Wanatuletea nyimbo ambazo ni nzuri sana, ambazo hutuliza roho wakati wa asubuhi. Vilevile wako na kipindi kingine ambacho ni cha Serereka na Rada ambacho huchangamsha wanarika wote na kuwafanya wawe wachangamfu.
Kama ukiingia pale unapata kuna hiki kipindi cha Tusifu ambacho kinaanza saa 4 mpaka saa 10. Ukiingia pale utapata baraka kwa sababu ni kipindi ambacho kinakuwa na kuna watangazaji ambao wana hekima ya Mungu, na ukiwatch hiyo kipindi utabarikiwa sana.
Mashabiki hawa wakiitakia kila laheri runinga hii ya Undugu wanapoadhimisha siku hii muhimu.
Kwanza niseme happy anniversary to Undugu, a 4 years anniversary. It's a wonderful.
Tunawashukuru, tunasema waendelee na tunawapa hata waende nje East and Central Africa, waingie Rwanda, waingie Congo, waingie Ethiopia na wakave large.
Kama runinga ya Undugu tunamshukuru Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Church Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki kwa kuanzisha na kuendelea kuunga mkono runinga hii. Mary Kyalo, Undugu TV.